Yes, mambo vipi mtazamaji wa CLAVO TV, imani yangu niambia mzima na afya tele kabisa, na leo niko habari ambayo ina trend bwana. Yes, Posh Queen ni ex wa Harmonize, nadhani wote tunamfahamu. Yes, tunafahamu pia kwa uzuri wake. Yeah, tunafahamu jinsi gani Harmonize bwana alinasa kwa udada. Bwana dada bibi bwana ni mzuri sana sana sana, lakini issue ambayo ina happen sasa hivi ni jinsi ambavyo anavyojirahisisha mtandaoni. Bwana, wanawake, issue ya kujirahisisha imekuwa kubwa sana kwa kipindi hichi. Tunaona watu wanawake wengi wanakuwa wanajirahisisha, wanaposti, yes, video zao nyingi huwaga zinavuja. Sio ikiwa nini imekuwa hivi, lakini tunaona. Lakini bwana bibie leo tumeona akiwa na mpenzi wake, yes, akiwa ameshikwa matiti. Unajua eh? Kwa namna moja ama nyingine sio vibaya, ila kwa nini uweke public? Yaani hiyo issue ingekuwa ingeisha kimya kimya, so mpaka kila mtu ajue, au ndio kumvimbia Harmonize kwamba yeye yuko na mpenzi mpya. Yeah, unajua wasanii sometimes mastaa, kitu kama kiki ni kitu ambacho wanakipenda sana, yani wanafanya kiki ili vitu vyao viende au vionekane. Yani unaweza kaa kuna dili ambalo kalipata ili liende, alipush kinamna moja ama nyingine, lazima atafute namna ili watu waanze kumuongelea ili jambo lake liweze kwenda. Bwana, mambo ni mengi, walimwengu bwana wana dogo wameluka nalo ili wamesemaje? Sasa tunapita kwenye comment moja wapo. Mshikaji anaitwa Dula anasema yes, Azam TV burudani kwa wote. Yani anakwambia kwamba Azam TV burudani kwa wote. Yeah, so nakwambia huyu mwingine anakwambia bwana kizuri chajiuza kibaya chajitembeza. Bwana, jinsi ambavyo maoni ya walimwengu ni namna kama hiyo. Kitu gani ambacho wewe unaona? Je, yeah, ni kijembe kwa Harmonize au kuna kitu ambacho mwenyewe kakitarget ili aje kukifanya ndo maana kaamua kufanya kiki kama hiyo? So hii ni CLAVO TV, usisahau kusubscribe, comment ili wa kwanza kupata update ambazo zinaendelea.